Asante sana rafiki, shukrani kwa kuendelea kuisikiliza 87.5 Radio Kila FM. Uhali gani popote ulipo, karibu sana kwenye Maisha Halisi, karibu sana kupitia Radio Kila FM. Naamini siku imekuwa njema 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 sana kwako, nami sitaki kupoteza wakati kwa sababu tuna kamda kadogo kwelikweli. Tunasema ni lisaa, lakini tukianza hapa inanoga, alafu tunakuwa tunamaliza bado watu wana uhondo zaidi wa kujua mengi. Jana kuna sema ambayo tumekwama katika msimu mpya wa Maisha Halisi ya rafiki na binti ambaye ametuamini na kutuletea simulizi yake na kisa chake, anaitwa Penina, na kupeleka spidi kidogo, yes, kwa sababu natamani tuanze leo kinachoendelea kwa siku ya leo. Jana Penina amekwama akitueleza, umefika wakati Penina anasema yupo nyumbani, amebaki na baba yake huyu wa kambo, yes, kwa maana kwamba baba anaendelea na mambo, yes, anaendelea na majukumu mengine ya kumsaidia Penina kwenye masomo na mambo kadha wa kadha katika mahitaji yote, lakini Penina anasema mambo yamebadilika. Baba huyu amekuwa ni baba ambaye amemfanyia ukatili Penina kwa kumbaka. Penina anasema amepata maumivu makali sana, amepata maumivu katika nafsi yake, pia katika moyo wake. Kwa nini baba amemtendea haya? Kwa nini baba huyu amemtendea matendo haya? Penina anasema ni kitu ambacho kwenye maisha yake kinamjeruhi sana, kinamuumiza sana, kinampa mateso sana. Kulibeba, kulikubali, kulizoea sio rahisi. Penina anasema huyu baba anatafuta namna ya kujisafisha, anatafuta namna ya kutengeneza, yani kuonekana kama amefanya jambo tu ni la kawaida. Penina anasema sikuwa sawa, nilijisikia vibaya sana. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Penina anasema namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema tena ya kuamka siku nyingine. Nakumbuka baba akanieleza, unakula nini, unataka nini, ungependa nini? Penina anasema lakini mimi nilibaki katika nafasi kwamba nimechukia, nimekasirika kitendo alichonitendea. Penina anasema ninaumia kwa sababu najiuliza pengine kwa nyakati ambazo niko hapa ataendelea kunitendea matendo haya kwa sababu siendi shule tena, kwa namna ya kwamba unajua nimemaliza darasa la 7. Penina anasema nikukumbushe, wakati natendewa tendo hili, jambo hili, Penina anasema mimi nina umri wa miaka 15. Ndio, yani nina umri wa miaka 15. Baba ananitendea matendo haya. Huyu baba ananitendea ukatili huu. Penina anasema lakini siku zilisogea, baba huyu amekuwa akiniletea vitu kwa kipindi hiki ambacho niko nyumbani hapa. Baba ananiletea chipsi, analetea chipsi kuku, analetea vitu vitu tu ambavyo najua kabisa mimi navipenda. Penina anasema nilikuwa nina maumivu makali sana, lakini zimepita siku mbili, kula yangu imekuwa ya tofauti. Ina maana nimedhoofu, afya yangu imebadilika. Penina anasema lakini imefika wakati mama na baba pia ametamani sasa nielekee huku kwa mama. Yani napata taarifa kwamba mama ameshabarikiwa, yani mama ana mtoto. Ndio, yani mama ameshajifungua. Penina anasema kwa hiyo sasa unajua kwenda kusalimia tena lazima niende na baba. Penina anasema nilipofika tu, nilipomuona mama yangu kwa macho yangu nimemuona mama. Penina anasema nilimkimbilia mama, nikamkumbatia, nikaanza kutoka na machozi. Mama akaniambia, mwanangu, umenimisi, umenimisi, najua umenimisi, basi nitakuja nyumbani. Penina anasema nikamwambia mama, mimi leo siondoki. Penina anasema mama alimwambia baba, yani alimwambia huyu mume wake sasa, jamani, umembania mtoto hata kuja kunisalimia, jamani, paka nalia hivi. Baba anakumbuka akamwambia mama, huyu atakuwa anaumwa labda.
Mtoto anaumwaje jamani? Mtoto amenimisi huyu analia. Eti Penina unaumwa wapi? Unaumwa wewe? Dada mzima ushindwe kuniambia unaumwa wapi? Basi umemwona mdogo wako. Penina anasema mama ananieleza. Penina anasema nikamwambia mama nimemuona. Tunaondoka wote au mimi nitalala hapa? Penina anasema mama alipata nafasi ya kuzungumza na baba kwa namna ya mambo yao wenyewe hayo, lakini mimi nikatoka nje. Unajua kuna kanamna kamwendo kangu kamebadilika. Unajua si siku nyingi kutoka tukio hilo limetendeka, na kama na siku ya 4 kama sikosei, najisikia kama siko sawa. Penina anasema nilifikiri mama angeuliza, lakini mama zangu wadogo wao waliona, wakaniambia vipi wewe umemaliza shule na mambo mengine usikute yamemalizika, unatembeaje hivyo? Unaumwa wapi wewe? Penina anasema nikamwambia mama hamna. Akasema wewe. Penina anasema basi mama mdogo alivyosema mimi nikajishtukia, nikawa najikaza, yani najikaza katika kutembea ili asishtuke. Ndio Penina anasema ningefikiri pengine mama angeshtuka zaidi na ndugu wengine wangeshtuka zaidi, zaidi ya mama mdogo tu ndo kashtuka. Natembeaje? Mwendo gani huu? Vitu kama hivyo. Penina anasema baba amefika wakati anataka kuondoka, akagonga mlango chumbani kwa mama zangu wadogo, yani kwa maana ya kuniita kwamba tuondoke. Penina anasema nikamwambia mama mdogo, mwambie baba mimi nimelala, talala huku leo. Siendi shule, siendi wapi, naenda kufanya nini huko? Mwambie tu mimi nimelala. Penina anasema baba nagonga mlango, Penina toka tuondoke. Mama mdogo alitoka chumbani, kafungua mlango, akazungumza na baba. Akaambia unajua mtoto ameshalala. Hapana, analalaje kwa watu? Mama mdogo akamwambia jamani, hapa ni kwa watu, si kwao pia. Au ndo kusema kwamba tena nyumbani nyumba inakuwa nzito bila binti yako. Baba akamwambia kabisa, gari ipo, usafiri upo, atalala kwenye gari, mwamshe tuondoke. Penina anasema nikawa ninalia, nikamwambia baba, mimi siwezi kwenda, nalala huku leo, nimemisi sana mama yangu mdogo, natamani nikae huku, nitakuja huku kesho asubuhi. Nakumbuka mama aliongea chumbani kwake kwa akasema jamani, akamtaja kwa jina la baba, muache tu, nitakuja naye kesho. Kesho si unajua kunichukua, tutakuja kesho wote, muache tu mtoto, pengine nataka muone mdogo wake acheze cheze naye, si unajua tena tuna mgeni, watoto tena, muache tu, tangulia. Na unaona nyumba inakuwa nzito. Penina anasema baba alitoka. Ndio, baba alitoka kwa maana yamesikia haya mama aliyozungumza. Mama ameongea kweli kwa sauti huko chumbani. Baba akasema basi sawa, hakuna shida, usiku mwema. Penina anasema baba aliondoka, nilisikia kama nipo dunia nyingine. Penina anasema nilisikia kuna kaamani fulani hivi. Ndio. Haya, natueleze rafiki anaitwa Penina. Penina anasema. Penina anasema pamepambazuka, nipo hapa, lakini ni mtu ambaye inaonekana siko sawa.
Mama yuko bize kwelikweli na katoto kake, hatupe jicho kwangu. Nakumbuka mamangu mdogo akaniambia kitu, akaniambia, Penina, wewe uko sawa, unaumwa wapi? Nikamwambia mama, mimi niko sawa. Hapana, unaumwa wapi? Au unaona kwa sababu amepatikana mdogo wako hutodeka tena? Unajua unaenda kuwa binti sasa, na rafiki wa kweli kwenye maisha yako ni sisi, mama yako, sisi hapa mama zako wadogo. Kuna kitu kinakusumbua? Nikamwambia mama, hapana. Asa mama, kama unasema maisha yanabadilika, kuna kukua, si ndo nimekuwa sasa? Unataka mama muda wote mimi nichekecheke jamani kama chizi, sijui nirukeruke huko nje? Nafikiria shule gani nitaenda, sekondari nitaenda wapi? Unafikiria mama. Penina anasema siku zikasonga, nifika wakati tukatoka hapa tunarudi nyumbani, maisha mengine yanaendelea. Baba amekuja kutuchukua tayari, mimi nina mdogo wangu tayari naandaliwa hapa kwa ajili ya kuingia sekondari sasa. Baba amekuwa ni mtu mwenye ahadi nyingi kumweleza mama kwamba nitakwenda shule nzuri, nitasoma shule nzuri. Ndio. Penina anasema basi ndivyo ilivyokuwa. Mimi nakumbuka nikafika hapa, tumefika nyumbani, ni kama hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na baba, yaani hakuna kilichotokea. Sasa niko sawa, na sasa mimi ninatulia, yani nimetulia kwa sababu najua hichi kitu hakitajirudia tena. Pengine aliteleza, amenitendea ubaya, lakini hatonitendea tena, naamini hivyo. Penina anasema kumekuwa na changamoto kwenye uchaguzi wa shule. Penina anasema baba amechagua shule lakini amechagua day. Nakumbuka mama akamweleza, nilikuwa natamani Penina apate shule ya kulala huko, yani boarding. Kwa sasa sijapenda sana hii ya kwenda kurudi kwenda kurudi. Baba alimwambia mama, hii hakuna shida, shule ni nzuri, atakwenda na kurudi bila shida yoyote, wala hakuna kitachoharibika. Penina anasema kweli, fika wakati mimi nakwenda na kurudi, shule imepatikana, shule tayari imepatikana, takwenda sasa na kurudi, yani day. Penina anasema nakumbuka siku moja Penina anasema baba huyu alimwagiza mama. Ni siku ambayo mimi nimetoka shule mapema tu. Penina anasema mimi nimerudi nyumbani, mama hayupo. Ina maana mama alitoka mapema kabla mimi sijarudi. Sijui kaenda wapi. Penina anasema nimemkuta baba tayari kasharudi nyumbani. Nakumbuka baba aliniita akaniambia, nimekumisi sana, mama hawezi kurudi sasa hivi kwa muda huu, natamani tukutane.
Anasema baba alivyozungumza hivyo mwili wangu ulisisimka. Yaani kuna kitu kwenye moyo kikafanya pa, yani nimeshtuka kuliko. Nakumbuka nilipata nafasi ya kumjibu baba, nikamwambia sitaweza. Baba, mimi sitaweza. Siwezi tena. Sitaki mimi kuumia tena. Mimi nitaumia bwana. Sitaki tena. Nitamwambia mama. Penina anasema baba nakumbuka kaniambia, kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa siku ile hukufurahi, huku enjoy? Penina anasema nikamwambia baba, unajua vitu shuleni tunafundishwa tuwe makini na barabara, tutagongwa na magari. Tunafundishwa tuwe makini kama mabinti, tunafundishwa mambo mengi sana, lakini hatujawahi kufundishwa kwamba tuwe makini baba zetu wanapotaka kutuingilia, kutubaka. Hawajatuelekeza tu tunawafanya nini, lakini baba nakueleza, na maanisha kabisa, siku shuleni watatuelekeza endapo baba anapotaka kukubaka umchome kisu, inatenda kuwekea sumu ya panya ufe, nitafanya kwa haraka sana. Hivi unajua maana kukuchukia? Nakuchukia sana wewe mzee. Vitu vingine si lazima shuleni tufundishwe, lakini siku kama shuleni ingekuwa natoa maelekezo, tunaambiwa tuwe makini barabarani, tunapovuka barabara tuogope magari. Wangejua pia tunafanywa na ukatili mwingine tunapotafutwa na baba zetu kama hivyo, wanapotaka kutubaka tujue tunawafanyia nini. Baba angekuta mimi nishakulipua. Sitaki mimi leo, sitaki, sitaki. Penina anasema nakumbuka kwa baba alinishika akaniambia, sasa leo tunaenda kitofauti. Leo hatuendi chumbani kwangu wala kwako, hapa hapa sebuleni. Ole wako pige kelele. Unaona huu mto huu? Unaona mto huu kwenye kochi huu? Wote nitaweka huko mdomoni. Nitausokomeza, utaingia mdomoni. Na ukifanya mchezo utapoteza maisha. Naomba utulie taratibu, usipige kelele. Hutaumia tena kama mwanzo. Sasa hutaumia tena. Penina anasema baba alinishika na akatimiza anachokitaka kwa nguvu zake. Penina anasema ni mara ya pili natendewa haya, lakini wakati huyu baba anatenda jambo hili. Penina anasema nilimwambia hivi, unajua unaniumiza sana. Hivi kwa nini unanitendea haya? Kwa sababu unanisomesha. Penina anasema machozi hayakukauka. Baba ananiambia unafurahi eh? Una enjoy eh? Vipi leo? Umejisikiaje? Aya, nenda ukaoge, ukimaliza shika hizi funguo. Utaenda kwenye gari, utafungua, utachukua chips na kuku. Na kuna zawadi nimekuletea kwenye huo mfuko. Penina anasema nilitoka hapa nikaingia chumbani nikajifungia, kwa sababu humu chumbani kuna namna, yani kuna ni bafu huko huko. Penina anasema mimi nimekoga, mlango wangu sijafungua, nikalala. Penina anasema sijui hata ni muda gani mama amerudi, lakini nasikia mama ananigongea. Penina anasema mama ananiita, Lakini kabla ya kuniita nasikia tu huko nje wanazungumza na baba. Si kawaida ya Penina jamani. Mpaka sasa hivi usingizi huo usingizi gani? Ningemkuta hapa sebuleni anaangalia TV. Penina leo ameacha TV. Penina huyu kaacha TV kwa nini? Penina vipi? Mama anazungumza huko nje. Baba anamwambia sasa, unajua madarasa yanabadilika. Sasa hivi uko sekondari. Unajua kuna masomo wakati mwingine magumu kwake anakutana nayo. Sasa amerudi lazima apumzike. Sasa nafikiri sasa hivi yuko primary, hii ni sekondari. Kwa hiyo mambo yanaenda kibadilika. Penina anasema mama ananigongea. Penina anasema nikashuka kitandani nikaenda kufungua mlango. Nakumbuka mama alishtuka sana kuniona, akaniambia wewe, mbona macho yamevimba hivyo? Mbona kama ulikuwa unalia leo? Nini shida? Shuleni nini kimekutokea? Penina anasema nikamwambia mama hapana. Akaniambia unaniambia hapana na huku unalia tena. Penina anasema mama akamuita mume wake, wewe njoo. Sijui hajaipenda hiyo shule. Hayaongee na baba yako hapa. Namchunguza niambie analia nini, aniambie. Anaona sijui mimi sina hela kumpeleka shule nyingine. Mwambie baba yako. Jamani Penina unadeka. Hujaipenda shule. Sio kile kitu unaweza kaniambia mimi. Haya, mwambie babako huyo hapa na waache hapa. Mtu na baba yake tena. Mume wangu ngoja nikakupikie. Mtu na baba yake tena. Mzungumzege hapo chumbani sasa. Mwambie vizuri baba yako kama shule hujaipenda. Mama akasimama hapa kaondoka kaniacha hapa ndani. Penina anasema mimi ninalia. Nakumbuka baba akaniambia, nyamaza. Unalia nini? Nilikwambiaje? Ole wako mwambie mama yako chochote. Utakapomwambia mama yako chochote, wala utamuona tena kwenye uso wa dunia. Nitamaliza mama yako na wewe nitakumaliza kabisa. Unalia maana yake nini? Kesi imeshaisha tangu muda ule. Umelala, umeamka. Kimya. Kaa kimya. Penina anasema haya, anatueleza rafiki anaitwa Penina katika safari ya maisha yake. Yako mengi Penina anatamani tuweze kuyasikia, kuyajua, kuyafahamu zaidi, kupiga hatua zaidi katika mengi ambayo Penina anashare nasi. Wacha tuone zaidi Penina anatueleza nini. Penina anatuambia. Nakumbuka vitisho viliendelea, mateso yaliendelea kwenye nyumba hii. Penina anasema ndani ya nyumba hii yuko mama. Mama yuko bize kweli kweli na mambo yake. Mama yuko bize na mtoto wake. Mama yuko bize na mishemishe zake. Hajui yote ninayofanywa mimi kabisa. Penina amesema mara kwa mara. Sasa baba amekuja na mpango mwingine. Akishamaliza kuniingilia ananipa dawa, ananipa vitu fulani na meza. Penina anasema sio tena mara ya pili, baba amekuwa akiniingilia sasa mara kwa mara. Na mara nyingi baba anapoyafanya haya lazima amtume mama. Yaani kuwe na mazingira yoyote ambayo yanaonyesha kabisa hapa mama yuko mbali. Siku zote nimekuwa nikimwambia baba kuna siku nitamwambia mama. Baba ananiambia sema. Sema nitawapiga wote risasi. Sema.
Sema uone. Penina anasema hali imekuwa ikiendelea, nimekuwa ninachoka sana. Penina anasema mimi napenda sana shule, napenda sana masomo. Penina anasema nakumbuka nilipofika kidato cha 4 sikufanya vizuri mtihani wangu wa kidato cha 4, mtihani wa mwisho. Baada ya matokeo kutoka sikufanya vizuri. Mama alizungumza kweli, mama alitoa mpaka kauli chafu, mama alinitukana, akaniambia kwa nini mtu anajitoa hivi? Baba wa watu anajitoa kwa ajili yako. Siku zote ulikuwa ukitamani kumuona baba yako, huyu sio baba yako. Kwa nini umtendee yake? Kwa nini umefanya haya? Mbona akili yako iko vizuri? Mbona una akili mwanangu? Makusudi, kwa nini umetenda haya? Penina anasema mama amekuwa ni mwingi wa lawama kwelikweli. Mama amekuwa ni mwingi wa lawama kwelikweli. Ndio. Penina anasema nilimwahidi kitu mama, nikamwambia nitarudia mtihani na nitarisiti mpaka nitakapopata maksi ama alama za kuniwezesha mimi kwenda kidato cha 5. Na kuahidi mama nitafanya vizuri. Lakini mama nakuomba kitu kimoja tu. Nimemisi sana mama mdogo, naomba nikakae kwa mama mdogo. Naomba nikakae kule. Naporudia mitihani yangu niwe kule mama. Mama akaniambia kwa nini? Penina, umeanza tabia za wanaume, umeanza tabia chafu. Tunakubana, si ndio? Sisi hapa tunakubana bana, si ndio? Malezi babako anayokupa, malezi tunayokupa unaona hayafai. Uende kwa wale mashangingi kule wakakuuze, na ulivyopendeza sasa hivi, ulivyokuwa na karangi kamekukubali, ulivyotanuka hivi, hujui tu wewe sasa hivi unaita hapo ulipo, uende kule wakakuuze, utarudia hapa hapa. Kwanza hicho kitu babako atakubali utoke hapa. Nikamwambia mama, mimi nataka nibadilishe na mazingira, narudia mtihani, nirudie nikiwa hapa, pengine mazingira. Mama akaniambia yapi mazingira ndo yanayasoma au wewe ndo unaisoma?
Pata bima ya afya, pata bima ya gari.
Si hivi sasa, na tuko pia na NMB Bank katika msimu wa kuendelea kubima, na tunakwambia je, umebima? Kwa sababu unapobima hivi sasa unakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwa na uhakika na maisha yako pia. Ndio, kwa sababu usisubiri ubime wakati majanga yamekufika au umefikwa na mitihani, basi ndio unakumbuka kumbe kuna kubima. Lakini pia tuko na Malikede Out, vyote kwa pamoja nitakufahamisha zaidi. Yes, mambo yanakuwa bam bam, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Tuko na NMB Bank, endelea kubima hivi sasa chombo chako cha usafiri pia bima kadri uwezavyo, na sasa hivi una bima kiganjani mwako, yani kirahisi, kidigitali tunasema. Unateleza tu, pakua app hiyo kutoka kwa NMB Bank na hakikisha kabisa unaendelea kukata bima yako na makampuni mbalimbali ya bima. Basi kwa kushirikiana na NMB Bank wameliona hilo na una nafasi ya kuendelea kubima hivi sasa kabla ya majanga kukukuta. Hii ni rahisi na ni nzuri zaidi na usalama zaidi. Ndio tupo na Penina. Penina anasema niko hapa, namwambia mama kwamba mimi nataka niende huko kwa mama mdogo kwa sababu natamani nibadilishe mazingira. Nikifika huko naamini nitafanya vizuri. Penina anasema mama alizungumza wezayo kuyasema. Nakumbuka hata baba aliporudi, mama alipomueleza, baba alikataa kabisa.
Akamwambia huyu kwanza anakwenda shule tu kuondoa ujinga, lakini mbona kila kitu anachokitaka atapata? Mama akamwambia usimwambie mtoto hivyo, atapata kichwa kikubwa, ndio maana anafeli, anashindwa kusoma. Akijua kuna pesa atakayoitaka atapata, mtaji, biashara yoyote atataka. Maana yake ni nini sasa? Tunasomesha ya nini? Wewe Penina, wewe mwaidi babako kweli, ukienda kule utakwenda, usikwenda kurukaruka, utakwenda kusoma kweli. Ukikaa kwa mama yako mdogo, kwa mama zako wadogo kule. Baba alimkata kauli mama akasema unarudi nyuma tena? Wewe ni mzazi wa namna gani? Unashindwa kuamua, mtoto anakupanda kichwani. Yaani mtoto ndo anataka ufanye anayotaka yeye. Yeye ni nani wakati ni mtoto? Anataka kurudia, atarudi wakiwa hapa. Penina anasema sikuwa na la kuzungumza. Mama akaniambia umemsikia babako? Hapa ndo nyumbani, nyumbani ndo nyumbani. Penina anasema tunakutana na watu wapya kila itwapo leo. Tunakutana na marafiki kila siku. Namshukuru Mungu kwa kuniongezea watu. Penina anasema nimepata nafasi sehemu ambayo nitakuwa nakwenda kwa ajili ya kuendelea kurudia mitihani yangu, yani kwa maana masomo na kurudia mitihani yangu. Penina anasema huku nimepata rafiki. Sasa unajua ukiwapata rafiki, unapotoka kukutana na watu wapya kila siku, mawazo pia yanabadilika, akili inapanuka, unafunguka pia, maarifa yanaongezeka. Penina anasema tunazungumza story mbalimbali. Nakumbuka huyu dada, huyu rafiki yangu, tunazungumza mengi, maisha ya nyumbani kwao. Tumekuwa tunapata nafasi pia kwenda kumtembelea kwao, yani tunakwenda kwao, anakuja kwetu, tunashare mambo mengi. Kwenye kufahamiana zaidi, alifanikiwa kujua kuwa huyu, katika mazungumzo nilifanikiwa kumwambia kwamba huyu mimi si babangu mzazi. Alishangaa sana. Akaniambia nakupenda sana. Anafanya mambo ambayo mababa wengine wakijua watoto sio wa kwao huwa wanafanyia mambo mabaya sana. Penina anasema nilishtuka. Tena wengine wala hata hawajali watoto wanaowakuta kwa wanawake hawa wanaokuwa nao. Lakini huyu naona kuna tofauti mkubwa sana. Inaonyesha nakujali sana. Penina anasema nilimwambia ni kweli, lakini najisikia kama kuacha shule, yani kuacha kila kitu, najisikia vibaya vibaya sana. Huyu binti akaniambia, sasa wewe unataka nini kwenye maisha yako kwani? Kwa sababu mpaka upo hapa maana yake unataka ufanye vizuri tena kwenye mitihani yako, unatamani kurudia ili usahihishe pale ulipoanguka, alafu usimame usonge mbele zaidi. Kwani unataka nini kwenye maisha yako Penina? Nikamwambia mimi hata sijui, nakosa amani tu, nakosa furaha, moyo wangu unauma sana, najisikia vibaya, najisikia sina thamani tena. Nikwambie kitu, unajua najisikia sio binti, najisikia. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia sijui nikiongea utanielewa. Tatizo naongea kitu ambacho hakishikiki, sijui unanielewa. Yaani najaribu kukuelezea ninavyojisikia. Unajua hisia hauishiki, yani kama sio kitu cha kushikika useme labda najisikia kula kitu fulani, unaweza ukaenda kuchukua labda ndizi, labda pilau, labda sijui ni vitu ambavyo vinapatikana, lakini namna ambavyo mimi najisikia si kitu cha kubebeka, si kitu naweza nikakiongea ukanielewa.
Rafiki yangu akaniambia naomba uniambie nitakuelewa. Penina anasema nikamwambia unajua najisikiaje? Najisikia kama kujichukia. Kwa nini? Nikamwambia sijui. Yaani najichukia tu, najiona kama mke tena. Rafiki yangu akaniambia kwani umenishtua? Yaani huna thamani, ujisikii kuitwa mwanamke. Sentence yako inanipa maswali kama vile ni mtu ambaye umepitia hali ngumu, kuna kitu umefanyiwa kibaya ambacho cha kukuzalilisha, cha kuzalilisha usichana wako pengine, ndio maana unajichukia. Lakini nikikuangalia sioni kama una mazingira hayo, kwa sababu upo katika maisha ambayo unaona uko katika maisha bora. Nikamwambia rafiki yangu acha tu. Ghafla nilianza kutoka na machozi. Machozi yalianza kumiminika hapa kama bomba. Akaniambia maskini, kweli unaweza kuona majumba, watu wanatokea kwenye majumba, wanabebwa kwenye magari mazuri, ukasema watu jamani wana raha. Yaani hata mimi nikawa natamani maisha yako, kumbe kuna kitu unapitia. Haya, kitu gani? Niambie. Unaonekana kuna kitu kibaya umefanyiwa. Penina anasema nikamwambia acha tu. Acha tu rafiki yangu, nitakwambia siku nyingine. Akaniambia hapana, niambie. Penina anasema nilianza kumwambia A mpaka Z. Oh, rafiki yangu aliumia sana. Akaniambia kwa nini unakaa kimya sasa? Kwa nini unakaa kimya? Huoni kama nakuharibu? Uko sawa kweli? Penina anasema nimwambia rafiki yangu najisikia vibaya sana. Akaniambia hapana, hili jambo lazima uliweke wazi, lazima uliweke bayana, lazima lijulikane, lazima kila kitu kijulikane. Nini kitatokea hapa? Haya, ninaomba mimi nikufahamishe kuhusiana na NMB Bank, masuala mazima ya kubima, lakini naomba nikufahamishe pia kuhusiana na Malkia Day Out. Alafu nikufahamishe pia kuhusiana na Kampala Auto Glass. Kwanza kabisa nikupe habari kuhusiana na Malkia Day Out. Malkia Day Out itafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 8. Itafanyika pale Kuringe Social Hall. Ticket na sare zinapatikana maeneo yafuatayo, naomba nikutajie kwa haraka. Unaweza ukapata tiketi yako na sare yako. Fika hapa, fika kwa Vijora Moshi TZ anayepatikana Mbuyuni pale karibu kabisa na NMB pale Mbuyuni. Ingia pale Vijora Moshi TZ utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Nenda kwa Aisha Vitambaa anayepatikana pale Mbuyuni, zinapopaki bajaji za Kae na Mabogini pale utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Nenda kwa Sauda Mitumba pale Memoria, yes, utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Nenda kwa Fundi Leila. Fundi Leila anapatikana Mbuyuni pale zinapopaki bajaji za Bonite, ndio Fundi Leila au Imeshonwa TZ. Ukiulizia tu kwa Fundi Leila wapi, utaelekezwa pale zinapopaki bajaji za Bonite pale Mbuyuni. Utapata sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Lakini tayari leo uzinduzi umefanyika kabambe kuliko uzinduzi babu kubwa pale Himo stendi. Jamani jamani, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Sasa kwa ambaye unatokea Marangu, unatokea njia panda, unatokea Himo, fika pale Himo stendi pale, Muone Mama Hanifa Mongi pale Himo Stendi. Fika kwa Mongi Internet, utamwona Mama Hanifa Mongi pale, utapata sare yako na tiketi yako. Lakini pia tiketi ya kawaida pale, sare na tiketi, yani sare kitambaa na tiketi ni shilingi 50,000. Lakini pia kuna VIP ambayo ni shilingi 100,000. Vyote kwa pamoja viko pale kwa Mama Hanifa Mongi. Nyie ambao mnataka VIP mkae mbele kabisa pale, pate huduma mbalimbali fulani hivi, basi utapata kwa shilingi 100,000 VIP hiyo. Yes, utamwona Mama Hanifa Mongi pale Himo Stand, tiketi zote ziko pale, vikundi mbalimbali. Basi kutoka Himo muoneni Mama Hanifa Mongi, lakini muoneni Kedi Nails pia anapatikana Himo Stand. Ukifika tu Himo Stand, upande wa kuingilia magari yanapoingilia, mkono ule wa kushoto utaona pameandikwa Kedi Nails. Ingia hapo Himo Stand, mwambie na sare tayari iko pale, tiketi iko pale kwa shilingi 50,000 atakupatia bei elekezi kabisa. Ndio. Lakini ndugu yangu ambaye bado uko Moshi mjini, pia nenda pale kwa Emirates Perfume maeneo Mbuyuni pale, nenda kwa Zahara Collection pale Mbuyuni pia, Mbuyuni Complex pale, sambamba na Emirates Perfume utapata sare yako na tiketi yako. Lakini nenda kwa Vera Urembo, Vera Urembo Fresh Coach Moshi mjini pale utapata pia. Lakini nenda kwa Kazuri General Supply maeneo ya Kiusa pale, utapata tiketi yako na sare yako. Usisahau kabisa vituo hivi tunavyokutajia ndio vituo ambavyo vimepewa dhamana ya kuuza sare na tiketi za Malkia Day Out kwa mwaka 2025. Burudani mbalimbali zitakuwepo, akiwepo ni Mfalme Mzee Yusuf na Jahazi Modern Taarab. Chakula, vinywaji vitakuwepo kwa bei hiyo ukilipia unapata sare yako, tiketi yako, na ukumbini ndani kuna vyakula, vinywaji vitakuwepo. Mada mbalimbali zitatolewa. Usikose. Mwaka jana ilikupita hii, basi mwaka huu jitahidi uwepo, kwa sababu ni event kubwa nzuri sana inayokutanisha wanawake pamoja. Mnajifunza mambo mbalimbali, elimu mbalimbali, masuala yote unapata pale, na zaidi inakupa darasa. Kwa hiyo jipange kuwepo, hii nzuri hii itakuvusha. Ndio naomba nikufahamishe pia kuhusiana na Kampala Auto Glass. Yes, hivi sasa unapata huduma bora kutoka kwao. Wewe ambaye una gari lako sasa hivi na unaona kioo cha gari lako basi kimepasuka, unatamani kubadilisha, Kampala Auto Glass ni wauzaji wa taa za magari original aina zote, vioo vya magari aina zote, magari madogo, magari makubwa, ikiwemo Scania, Fuso, okay, Yutong, vioo vya nyuma na vya mbele pia ubavuni, na wanakupatia waranti ndani ya mwaka mmoja kwa bei nafuu kabisa. Unapata pale huduma nzuri. Wanazo raba pia za magari, wana silicone. Ukichukua silicone pale gundi ambayo ni imara original, wanakupatia mafundi bure kabisa kufanya kazi ya ufundi. Wana mafundi ambao wanakufanyia kazi ya ufundi bure, wanatumia mashine za kisasa. Wanapatikana stendi ya Mboya pale zinapopakia ice za TPC. Wanapatikana stendi ya Mboya zinapopakia ice za TPC. Wapigie kwa 0754 36 66 01 au 0784 36 66 01. Yes. Penina anasema basi nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu rafiki yangu, akaniambia haiwezekani, lazima jambo kama hili ulizungumze, lazima uliweke wazi. Pole sana, aliumia sana, alisikitika sana. Penina anasema nimerudi nyumbani nikiwa naisikia kama kuna wepesi, kuna kitu kama kinaachia, kwa sababu unajua nitapata kueleza, nitapata kumweleza, nitapata kuzungumza ukweli, pengine ni njia gani nitumie kuzungumza, nifanye nini? Penina anasema siku zikasogea. Nakumbuka ndani ya siku kama 4 najisikia vibaya sana. Siku ninavyozidi kwenda najisikia vibaya kweli kweli. Penina anasema rafiki yangu aliniambia kitu. Penina anasema nilianza kuchukia vyakula ambavyo rafiki yangu yeye tumekuwa tukila pamoja.
Na kuanza kujichukia, yani sijipendi. Sijui unajua hiyo kitu, yani kama sijipendi, sijipendi. Penina anasema naweza nikatoka, rafiki yangu ananiambia jamani, hasa umevaaje hivi Penina jamani, na wewe mrembo lakini ujipendi sasa hivi ni nini? Kila siku naongea maneno hayo, wewe unajichukia. Kila kitu kitakuwa sawa. Tukiona tunashindwa, tutatafuta watu wa kutushauri. Hili jambo ni baya sana. Penina anasema rafiki yangu alianza kuona kuna mabadiliko sana kwangu. Mabadiliko haya rafiki yangu ameyagundua kabla ya mama yangu mzazi, kitu ambacho hata wewe kinaweza kikakushangaza. Mama hana muda na mimi kabisa. Mama yuko bize na mume wake, yuko bize na mtoto wake, yuko bize na shughuli zake. Hajui naingia saa ngapi, hajui natoka saa ngapi, hajui hata na risiti masomo gani, hajui hata nafanya nini, yani hajui chochote. Penina anasema yesikia anakueleza. Rafiki yangu aliniambia, Penina, wewe utakuwa labda ni mjamzito, utakuwa na mimba wewe. Penina anasema nikamwambia mimi, nilimwambia rafiki yangu nikijikuta nina mimba, ukisikia msiba wangu usishangae, ninajiua. Penina, acha ujinga. Penina anasema rafiki yangu alizidi kunishauri akaniambia, lakini twende tukacheki, tutaenda kucheck tupate uhakika. Nikamwambia lini sasa? Akaniambia leo. Lini? Leo. Yaani hapa tunatoka tunakwenda kucheck ndo urudi nyumbani, tuwe na uhakika, pengine ni hali tu ya mazingira, mabadiliko, ili tujiridhishe, afu tujue tutafanya nini. Penina anasema kweli tulifanikiwa kwenda katika kituo hiki cha afya kwa ajili ya kwenda kucheck. Rafiki yangu ananiambia tunakwenda hapa, na mimi nakushauri usicheki tu mimba, cheki na afya yako kabisa. Nikamwambia kivipi? He, Penina pima, usikute tunasema mimba kumbe ndugu yangu una ngoma. Nikamwambia bwana, usiniambie maneno hayo, ndio maneno gani sasa ya kunitia moyo hayo? Akaniambia vipi kwani? Lazima ucheke afya yako vipi? Penina anasema haya. Ndio rafiki anaitwa Penina katika safari na hatua ya maisha yake. Mengi zaidi Penina anatamani tuendelee kuyafahamu. Oh, nikitazama timu yangu imekimbia, imekimbia kweli kweli. Penina anapata majibu gani? Maana hapa anapima majibu, anapima vipimo vyote hapa. Mimi naomba nikutakie usiku wenye baraka, usiku mwema. Kesho tukutane hapa, tusogee mbele zaidi kuweza kujua majibu yatakuja majibu gani baada ya Penina kupima. Kwanza tujue Penina ni mjamzito. Cha pili tujue Penina afya yake baada ya kucheki afya yake kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, vipi, yuko salama ama ana maambukizi? Mimi natamani kesho tukutane hapa kwa shauku kubwa, yes, tuweze kujua haya. Ndiyo, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford. Mimi ni kushukuru sana sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya maisha halisi. Ni kushukuru sana sana kuendelea kusikiza Radio Kila FM. Nikwambia nakupenda sana na niko hapa kwa ajili ya kukuletea kila siku mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu, na zaidi tupo katika maisha ya Penina. Wacha tuone.